Nilibahatika kupata binti, tukapendana, tukafunga ndoa hapa Tanzania, na baadaye akaamua tukaanze maisha kule Europe. Ilikuwa nchi ya Sweden, lakini kwa bahati mbaya haikuwa riski. Nimeweza kudumu naye kwa kipindi cha miaka 7, 9, 10, 11, lakini riski haikuwa. Tukabahatika kwamba kila mmoja tena akachukua njia yake, kafanya uvumilivu na Mungu akaleta riski nyingine. Alhamdulillah, nikapata mke mwingine, nikaoa mwanamke mwingine London. Kwa nashukuru sana, tunaheshimiana vizuri na ni mwanamke ambaye ananipenda na anaheshimu kazi zangu, ni muelewa, anajifahamu. Mimi nimetengeneza filamu hapa nyumbani almost filamu 27.
Nyingi sana
Na hiyo ni filamu ambazo nimezizalisha mimi mwenyewe, na kipindi kile kwa tunauza kwenye kampuni ya Steps. Kwa hiyo nimeritani vya kutosha. Hakikuwa ni kikubwa sana kilichokuwa kinapatikana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulipata faida. Na Kanumba alikuwa ni msanii ambaye amejizolea mashabiki wengi sana. Ladha yake, uzuri wake, ubora wake, hakuna mtu anaweza kuufikia kama Kanumba mpaka sasa.
mpaka sasa hivi.
Lakini si kwamba hakuna wasanii wengine ambao walikuwa na uwezo pengine zaidi ya Kanumba au kuwa sawa na Kanumba, kwa sababu katika life ya uigizaji kila msanii ana vionjo vyake. Leo ukimzungumzia JB ana vionjo vyake, Vincent Kigosi Ray ana vionjo vyake, Rich Rich ana vionjo vyake, binafsi mimi na vionjo vyangu, Dude ukimzungumzia na vionjo vyake. Hata ukija kwa ndugu yetu huyu wanamuita Gabo, naye anafanya vizuri sana, vizuri sana katika vijana ambao nao wamechipukia, naye anakwenda vizuri sana. Kwa hiyo naye ana vionjo vyake. Sasa leo kwa mfano akija akiondoka msanii, ukisema kwamba sanaa imekufa, utakuwa hapana. Sema yule tayari amejizolea mashabiki fulani.
Ya Afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye kima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ni kwamba leo nipo na mkongwe wa game ya Bongo Movie Tanzania ambaye ni Cloud. Nadhani wengi mnamfahamu, mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya kwenye tasnia yetu ya sanaa ya Bongo Movie. Bwana brother, shikamoo.
Marhaba, vipi habari yako?
Salama kabisa brother, kwema?
Salama tu, habari za kazi?
Nzuri kabisa, unaendeleaje?
Mungu anasaidia.
Sawa sawa. Hongera sana, naona kwanza uko smart lakini bado hujabadilika sana, uko vile vile. Kuna asili gani bro?
Niseme tu kubadilika, nimebadilika kwa sababu zamani before ya kuondoka nilikuwa kidogo na mwili mkubwa, lakini kwa sasa mwili wangu kidogo nimeondoa kilo kadhaa, na ukilinganisha tumebadilisha kidogo utaratibu wa kula chakula. Maana wakati tuko nyumbani ilikuwa tunakula sana na hatuna ule mpangilio mzuri, chipsi, mayai, soda baridi ile unachanganywa na kula mafuta, kwa hiyo unakuta mwili unafumuka haraka. Lakini kwa sasa kidogo tumebadilisha utaratibu wa kula chakula.
Okay.
Ndio.
Hongera sana bro.
Asante sana.
Miaka mingi uliondoka Tanzania ambako ni nyumbani kwako ukaenda kuishi Ulaya. Nini ambacho kilikupeleka kule? Labda ni harakati zote za sanaa kama tulivyokuzoea hapa nyumbani, ama kuna mikakati mingine tofauti na sanaa ambayo unaifanya huko mbele?
Before naweza kusema ukweli, niliondoka hapa nyumbani ilikuwa swala zima la mahusiano. Nilibahatika kupata binti, tukapendana, tukafunga ndoa hapa Tanzania, na baadaye akaamua tukaanze maisha kule Europe. Ilikuwa nchi ya Sweden, lakini kwa bahati mbaya haikuwa riski. Nimeweza kudumu naye kwa kipindi cha miaka 7, 9, 10, 11, lakini riski haikuwa. Tukabahatika kwamba kila mmoja tena akachukua njia yake, kafanya uvumilivu na Mungu akaleta riski nyingine. Alhamdulillah, nikapata mke mwingine, nikaoa mwanamke mwingine London. Kwa nashukuru sana, tunaheshimiana vizuri na ni mwanamke ambaye ananipenda na anaheshimu kazi zangu, ni muelewa, anajifahamu. Kwa hiyo nashukuru mpaka sasa tupo.
Okay. Kwa yule mwanamke wa kwanza mliachana mkiwa kule kule nje,
Yeah. Yeah, riski ile imeisha, kwa hiyo tuliachana yule wa kwanza, ndio.
nini kilipelekea hasa mkaachana?
Unajua huwa sipendi sana kuzungumza vitu vya private, lakini tuseme tu kwamba riski imeisha. Kwa hiyo riski ikiisha, basi unastahimili, unamshukuru Mwenyezi Mungu, Unaangalia hatma nyingine inapokuja. Ndio.
Ama kama vile tulivyozoea kusikia kwamba tusikia bwana wasanii hawadumu kwenye mahusiano si na nini, maana maneno huwa ni mengi sana, ama ndo hicho ambacho kilitokea kweli?
No, si kweli kama wasanii wanaweza kuonekana kwamba hawadumu kwenye mahusiano, si kweli, kwa sababu mi leo naye kama rafiki yangu mmoja anaitwa Singo Mtambalike, hivi ninavyozungumza mimi na wewe, toka ameoa mke wake wa kwanza mpaka hivi ninavyozungumza, tumeelewana vizuri, hawajaachana na wanaheshimiana vizuri, na wako wasanii wengi sana ambao wengine hawapendi tu kuweka mambo yao hadharani, still toka wameoa mpaka leo wamedumu kwenye ndoa zao. Sasa hii swala la kuacha ama kuachika ni si tu kwa wasanii, kila binadamu riski inapoisha basi Mwenyezi Mungu anaileta riski nyingine, na binadamu hatufanani. Kuna wengine wanaachwa wao wanaume, maana watu tumezoea kuona kwamba labda mtu akiwa ameachika inachukulia yule jamaa anawacha sana wanawake, kumbe hawajui yaliyokuwemo ndani. Kuna wakati mwingine unakuta mwanaume naye anaachwa, sio? Na wakati mwingine riski inakuwa imekwisha, kwa sababu mpangaji ndoa siku zote tunaamini kwamba ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bila Mwenyezi Mungu hakuna kinachoweza kufanyika. Yes.
Okay. Ulieleza sasa hivi ni maana yake ni wa kule kule London, si ndio?
Mke wangu wa sasa ni Mtanzania, lakini yeye anaishi London. Kwa hiyo yeye yuko London, mimi naishi Sweden. Kwa hiyo tunakuwa tunakutana kila baada ya wiki mbili, siku zangu za mapumziko, na kwa natoka zangu Sweden namfuata London, na yeye siku nyingine anatoka zake London anakuja kunitembelea mimi Sweden. Na sasa hivi tumekuja mapumziko nyumbani hapa, tuko wote pamoja. Yes. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Shughuli zako nzima Ulaya ni nini?
Kiukweli mimi nimekuwa tofauti kabisa na kazi ambazo watu walikuwa wakizoea hapa nyumbani. Kule mimi nimeingia katika mambo ya construction and demolitions, mambo ya ujenzi na ubomoaji.
Oh.
Kwa hiyo mimi ni moja ya kazi ambayo naifanya kule Ulaya, shughuli zangu ni shughuli ngumu.
Ujenzi na ubomoaji.
Yes, niko kwenye kampuni na tumesomea kabisa na tunafanya kazi kwa uweledi, sio tu ile kubahatisha bahatisha, kwa sababu kunakuwa na vifaa maalum lazima uvitumie, lazima uende course kutumia zile robot zile za kuvunjia, kuna zile mashine zile hapa mnaita magrill zile za kutumia, kunaita bill machine, tiger saw.
Yeah.
Kama kuna mambo kama miwaya ziko ndani, labda unataka kutofautisha baina ya saruji, baina ya ukuta, pengine kuna cable, lazima uende pale na screwdriver ufungue, uregeze, ubadilishe. Kwa hiyo sio kila mahala unaweza ukatumia mashine, kuna wakati inabidi utumie nguvu yako ya mkono. Kwa hiyo nyundo itatumika vile vile, kuna maeneo wanaita kung fu ile nayo itatumika kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ni mchanganyiko, ni fahamu mchanganyiko, sio kila wakati unaweza ukatumia mashine.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa muda ambao umekaa kwenye sanaa na imani kabisa kuna manufaa umeyapata mpaka sasa hivi unajivunia sana.
Binafsi sijui wengine, lakini binafsi naweza kusema kwamba mimi sanaa imenipa manufaa makubwa, kwa sababu mimi nimetengeneza filamu hapa nyumbani almost filamu 27.
Nyingi sana hizo.
Na hiyo ni filamu ambazo nimezizalisha mimi mwenyewe, na kipindi kile kwa tunauza kwenye kampuni ya Steps. Kwa hiyo nimeritani vya kutosha. Hakikuwa ni kikubwa sana kilichokuwa kinapatikana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulipata faida, tulisaidia ndugu zetu, tulitafuta tukanunua ardhi, tukasaidia kusomesha watu wengine. Kwa hiyo imenisaidia kusema ukweli, sitaki kusema kwamba haikunisaidia. Yeah, imenisaidia. Na vile vile tukawa tumesababisha mpaka kutoa vijiajira vidogo vidogo, kwa sababu leo mimi nikimwajiri kameramani nitamlipa, nikimwajiri msanii nitamlipa. Kwa hiyo tukatoa na ajira kwa vijana vile vile, walikuwa wanapata ajira kupitia kazi ile ambazo tulikuwa tukizifanya kipindi hicho. Ndio.
Umekuwa ni mwigizaji ambaye yani hauna yale mambo mengi sana, yani namaanisha kuweka wazi mafanikio kama tunavyoona kwa baadhi ya waigizaji wenzako. Unakuta msanii anaweka wazi maisha yake yote, anamiliki mijumba, anamiliki magari, lakini kwako Cloud ni tofauti kidogo. Nini ambacho unakwepa ama ushauri kwa watu wanakushauri kwamba bro, hebu acha hayo mambo?
Binadamu tuko tofauti, na kawaida mimi nilivyozoea sipendi kuingilia maisha ya mwenzangu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaweka maisha yake wazi yuko sawa na wala halaumiki, na yule ambaye hana sababu ya kuweka wazi vile vile halaumiki. Kwa hiyo hiyo ni maisha ya mtu binafsi, nisingetaka kuyaingilia. Na wala sio kesi mtu akiwa anatangaza maisha yake, anatangaza faida zake, si tatizo. Ni mtu anajifurahisha mwenye nafsi yake. Wanasema maisha haya ni mafupi, kwa kama pengine mtu anapotangaza vitu vyake inampa nafuu, inampa bashasha, Ni kawaida tu, mimi naona kwamba ni kawaida, si tatizo kabisa yani.
Kwa hiyo ni kawaida. Yale majumba ulionayo Kigamboni hujawahi kuposti popote. Kwa nini? Maana umenyooka ile mzee.
Ile mimi zile nyumba si za kwangu. Zile ni biashara za mke wangu, kwa hiyo ile mimi sina nyumba, kwa hiyo zile nyumba ni za mke wangu. Kwa hiyo na yeye mwenyewe yupo kwenye biashara zake, kwa hiyo kile ni mali ya mke wangu na familia yake na watoto wake.
Kwa hiyo nyumba za mke wako sio zako.
Hapana, haiwezi kuwa kwangu. Kwa sababu mimi nimemkuta akiwa tayari yuko nazo zile. Kwa hiyo haziwezi kuwa ni za kwangu. Kwa hiyo ile ni mali yake yeye na watoto wake. Mimi na yeye tumekutana mimi kama mimi na yeye. Kwa hiyo in future kama tukija kuamua sasa kuanza kujenga zetu mimi na yeye siku za usoni, hiyo tutakuja kusema baadaye, lakini sio kwa zile ambazo umeziona. Zile hazinihusu mimi hata kidogo.
Lakini ni maisha ya kistaa. Ule yote ni ustaa ule ujue. Yaani unaishi kistaa kweli kweli. Yaani sehemu unayoishi kule Kigamboni, sehemu ambazo wanaishi Wanyamwezi kama mbele vile.
Hapana, sio kweli. Kigamboni wanaishi watu wa kila namna, kila namna. Ni Mwenyezi Mungu tu, kila mtu amempa level yake, na wanaishi watu wa hali zote, kusema ukweli.
Miaka 8 ama 9 iliyopita ulizungumza kwamba japo Kanumba alifariki, lakini haya maoni kwamba Bongo Movie na yeye imekufa si na nini, Bongo Movie haijafa kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wanafanya vizuri kweli kweli. Hii ilikuwa na ukweli kiasi gani
Hiyo na stili nitaendelea kuongea kama nilivyozungumza kipindi kile kwamba Kanumba alikuwa ni msanii mzuri sana, na Kanumba alikuwa ni msanii ambaye amejizolea mashabiki wengi sana. Ladha yake, uzuri wake, ubora wake, hakuna mtu anaweza kuufikia kama Kanumba mpaka sasa.
mpaka sasa hivi?
Lakini si kwamba hakuna wasanii wengine ambao walikuwa na uwezo pengine zaidi ya Kanumba au kuwa sawa na Kanumba, kwa sababu katika life ya uigizaji kila msanii ana vionjo vyake. Leo ukimzungumzia JB ana vionjo vyake, Vincent Kigosi Ray ana vionjo vyake, Richi Rich ana vionjo vyake, binafsi mimi na vionjo vyangu, Dude ukimzungumzia na vionjo vyake. Hata ukija kwa ndugu yetu huyu wanamuita Gabo, naye anafanya vizuri sana, vizuri sana katika vijana ambao nao wamechipukia, naye anakwenda vizuri sana. Kwa hiyo naye ana vionjo vyake. Sasa leo kwa mfano akija akiondoka msanii, ukisema kwamba sanaa imekufa, utakuwa hapana. Sema yule tayari amejizolea mashabiki fulani. Kwa wale mashabiki sasa wamemzoea mtu fulani, hawaipati ile ladha kama ya yule mtu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ina maana kila mmoja ana vionjo vyake na ana mashabiki wake. Kwa hiyo leo tukisema kwamba si mtu mpaka afe, tuseme kama mimi Cloud, kipindi kirefu nimesimama kuigiza, lakini kiingia kwenye mitandao kila mmoja anasikia na anatuma zile comment, brother rudi, tumekumisi mambo yako. Kwa hiyo ni kwamba vile vile wamemisi vionjo vyangu, sio kwamba labda ni msanii mkubwa sana ama na uwezo mkubwa sana, hapana. Basi pengine kuna vitu vidogo sana, na wengi wao wamevutika sana katika zile filamu za kiimani ambazo nilikuwa nikizifanya, kwa mfano kama Tauba, Tariku Sala, filamu ile ya Shahada, zile filamu kidogo wengi wao wanasema mpaka sasa wanasema kwamba hakuna watu ambao kidogo wanaweza kufikia kwenye ile level ambayo mimi nimeionyesha. Wako wengi wanatengeneza filamu za maadili, lakini wanasema ile level nilikuwa nimeionyesha mimi bado haijafikia level yake. Sasa siwezi kusema kwamba wale wote hawajui, no, wanajua, lakini kila mmoja ana vionjo vyake. Yeah.
Hizo comment ambazo napata hizo.
Of course.
Umerejea Tanzania na ulizungumza pale airport kwamba kuna kazi ama series umerudi kuzifanya. Ni labda series gani ambazo labda unazifanya? Je, na tayari umeshaanza kuzifanya ama bado?
Ni tayari binafsi tunakuja na series moja nzuri ambayo inaitwa Huba. Ni series ya siku nyingi sana, na moja ya ofa niliyopata katika hiyo series ni hiyo ya Huba, na nimeshaanza kufanya shooting and kwa hiyo nitakuwa pale najumuika mimi nikiwa na JB, Ray pamoja na Vincent Kigosi na baadhi ya wasanii wengine mbalimbali ambao wanafahamika zaidi kutoka kwenye tamthilia ya Huba. Yeah.
Tutegemee kuona ukali wako tangia wa miaka ile ama sasa hivi kidogo umepoa?
Oh, surprise. Tunaomba tu watu waje waangalie Huba kuanzia season ya 124, watakuja kuona mabadiliko yapi ambayo nimeweza kuyaonesha kupitia tamthilia ya Huba. Yes.
Kwa namna ambavyo huwaga unacheza, unadhani labda kwa mtazamo wako miongoni mwa waigizaji hawa ambao unawaona sasa hivi, wale wa zamani wa miaka ile, labda kipindi kile mlikuwa wote na wengine wa sasa hivi, labda muigizaji yupi ambao unaona kabisa kwamba huyu anapita nyayo zangu na huenda akaja kuwa mkali zaidi?
Binafsi sijaona hata mwigizaji mmoja anapita kwenye nyayo zangu. Nimeona tu vijana wengi wamechipukia vizuri, wanafanya vizuri, wanaonesha uwezo wa hali ya juu wao kama wao. Sijaona mtu kama labda ananikopi mimi anacheza kama vile staili zangu, hapana. Kila mmoja ametumia ubunifu wake, anatumia nafasi yake na wanafanya vizuri. Kwa kweli vijana waliochipukia safari hii nawapa hongera sana. Wamefanya kazi nzuri na wakichangiwa na waongozaji wao na wapiga picha wao.
Ya Afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye kima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.